Sasa hapa ndo ile studio nilipokuelekeza kwamba mimi ninavyokuambia nina vision na vijana kama nyinyi, unatakiwa unielewe. Mimi nikikwambia nakupeleka mjini, si dakika ya masaa, ni sekunde tu. Yaani katika meneja hao wote unaona hao mameneja sijui Babu Tale sijui nani, wote vijana wangu. Wote nimewaelekeza mimi kwenye mfumo. Nani Mkubwa Fella mimi kijana wangu mpaka nikampa udiwani. Sio unataka kuniambia ni kusoma swala muziki? Mimi muziki naujua. Na vision na muziki kijana wangu. Kwa hiyo hapo umefika sehemu salama. Hapo unaenda mjini mdogo wangu.
Ah, kweli brother, yani sasa mimi unavyoniona, yani unavyosikia sikia hizo nyimbo zinatoka toka nyingi, yani mimi ndo mtunzi, afu dakika ya mwisho yani unakuta wao wanaenda yani. Hata kuna nyimbo huyo nimemtungia Diamond ile nitaka mwambie.
Diamond huyu Simba.
Ile nenda kamwambie.
Ah, msanii.
Kweli boss.
Msanii yani Mondi Chibu Dangote umemwandikia nyimbo nenda kamwambie.
Nenda kamwambie.
Ya, mbona kama nenda kamwambie ni kubwa tofauti na umri wako kaka.
Hamna, sasa unajua mjini mtu akisha nini kaenda brother. Ile nenda kamwambie mimi hapa ndo nimetunga hiyo nyimbo. Na ndio maana leo nimekuja nimekupigia simu brother, mimi kuna ngoma nataka nitoe, nimekuja hapa. Nataka nitoe ngoma kweli, ngoma kweli kweli.
Tuombe Mungu.
Yaani ngoma kweli kweli nakuhakikishia.
Mungu nisaidie.
Yaani leo naua brother.
Kweli? Ah, wewe hela.
Yaani leo naua brother.
Wewe hela mdogo wangu. Yaani mimi ninavyokuona, yani katika akili yangu najua sasa wewe mtu. Twende studio. Mimi sitaki maneno, twende studio.
Wewe nionyeshe
Twende studio. Ayo Gwaza. Ayo Gwaza. Yaani mimi sitaki kufanya makosa. Ayo Gwaza. Ayo Gwaza.
Huyo.
Ayo Gwaza.
Aha.
Producer.
Yes.
Producer mkubwa, umepoa.
Ah, nipo mzee.
Yaani Gwaza, leo sitaki masiara.
Aha. Sawa.
Nimekuletea mtu. Huyu kijana anaimba, yaani ukisikia masikio yako unasema speaker zinapasuka.
Au sio?
Yaani bwana kitu.
Kweli?
Huyu brother sikufichi. Yaani mimi nishakuletea wasanii ambao miayusho. Yaani huyu kaandika nyimbo ya ngoma nenda kamwambie. Ya Mondi yule kipindi hiko 2009. Sijui kama kazaliwa ila kaniambia kaandika. Itabidi tumsikilize tu hivyo hivyo.
kweli bro.
Haina shida, karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa sikiliza. Mimi nalipa kwa sababu hii mimi na uhakika kwamba hii tunachukua kitu.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi nalipa, utaniambia gharama zako. Sikiliza dogo, ingiza sauti. Mimi nakusikiliza.
Wewe utaongea, hamna shida, swali.
Haina shida, nakusikiliza. Imba.
Basi umesikia, ngoja kwanza aanze, apige kwanza, au sio? Apige kwanza nimsikie, alafu then tutarekodi. Maana kuna beat fulani kwa nimeandaa.
Hebu.
Ngoja tuone. Mhm.
Oh!
Hebu pause kwanza.
Vipi mzee?
Hauna biti lingine tofauti na hilo? Maana naona kama kidogo inanichanganya changanya hivi.
Bosi, mbona mtu wenyewe simuelewi?
Yaani biti tofauti.
Hebu iplay hiyo vizuri, iplay hiyo vizuri, hiyo.
Ah, sawa. Ngoja nimwekee nyingine.
Hebu wekee nyingine tumsikilize.
Tofauti nini?
La aina gani unataka?
Hip hop yani. Oh, yani unajua ile.
Sawa. Aha, hilo R&B. Twende mzee.
Hebu stopisha.
Bosi.
Wewe.
Una kilio au vipi?
Una shida gani? Una matatizo ya akili?
Mzee, si umeniaminisha kwamba mpango vipi sasa? Nini tena?
Subiri kwanza. Una matatizo ya akili?
Blaza, mimi na njaa.
Ah.
Yes, wewe mtoto wewe fara kumbe wewe. Sasa una njaa mimi baba yako mzazi wewe?
Kweli blaza, mimi na njaa.
Mimi baba yako mzazi mpaka unanilia njaa wewe mpumbavu. Yaani mimi unaniaminisha na kuja kudhalilisha hapo kumbe hujui kuimba. Unanilia mimi wewe hapa. Wewe unalilia nini? Watu una njaa, unataka kula. Kwanza niachie nipishe dakika moja nimliche. Watu unataka kula? Nipishe dakika moja kwanza nimliche huyu. Nini? Subiri kwanza, watu wanataka kula. Watu una njaa.
Blaza, sijala bwana.
Shika hapo, shika meza.